Moja kati ya changamoto ambayo katika tasnia ya michezo Afrika ilishawahi kujadiliwa kwamba ni hatuja invest kwenye human resource, kwa sababu the most valuable resource katika any organization is human resource. Financial resource ni baadaye, kwa sababu human resource ndio ita, kwa mfano fitness level, yani utimamu wa mwili is everything. Kwa hiyo unapozungumzia masuala ya sports medicine au sports nutrition, sababu nakumbuka ilikuwa 90 na ngapi ile, 94 sijui 94, 93, tuko hapo Salvation Army, timu ya taifa, kambi jeshi la wokovu, tulikuwa tunakaa mazoezi tunafanya hapo uwanja wa Uhuru, wakati ule hujaitwa shamba la bibi hapo mazoezi. Akaja kocha wakati ule alikuwa ni Brazil mmoja. Kufika pale asubuhi, ilikuwa kuna asubuhi tunapewa, ilikuwa chai, unakuta na asubuhi ukiamka tu hapo Salvation Army, ukiamka tunakuta vitumbua vyako vinne, vitumbua vinne na chupa ya chai, afu nyie ile chupa kwa hiyo mnashare. Sasa akaja kocha wakati ule, ile alikuwa ni Brazil, anafika ndio anaangalia kwanza, tulikuwa tunakunywa chai ile na vitumbua vyetu vinne asubuhi, alafu mchana tukirudi aidha ni ugali, siku nyingine ugali, siku nyingine wali, lakini maharage. Timu ya taifa. Baadaye akafika akawa sasa, wakati ule sisi bado uelewa huo hatuna kabisa. Kufika akaanza kutupangia utaratibu wa kula chakula, akasema sasa from tomorrow you will be having this kind of food. Chakula akakwambia, ilikuwa nafikiri ilikuwa sijui tambi, ilikuwa na nini sijui sasa. Ilikuwa shida, ilishindwa kuwa implemented, ilishindikana kwa sababu yani hakuna mtu aliyekuwa ana uelewa huo kwamba food nutrition, kwamba katika mazoezi haya, kutokana na wakati ule ilikuwa ni mazoezi na wakati ule ilikuwa ni kawaida tu kwamba ukifika unaambiwa warm up round 25 uwanja, warm up hiyo, warm up round 25, round 25 warm up ni kawaida tu ilikuwa. Kwa hiyo kwa kweli, lakini baada ya dunia yani sports science research zilizofanyika na kuja kuonekana kwamba mpira ni sayansi inahitaji maandalizi kwanza, utimamu wa mwili na utimamu wa akili. Kwa hiyo lazima mchezaji aandaliwe kutokana na mahitaji ambayo yamefanyiwa research, yani kila kitu kuna justification. Injuries ambazo zinapatikana, unaweza kukuta injury mtu kaipata bila hata sababu, lakini hauelewi, lakini ukija kukuta kumbe da alikuwa na mazoezi ya ziada tofauti na kile alichokuwa anakifanya, au una upungufu katika masuala ya nutrition. Injury. Unakuta mtu labda mbona mkubwa sana kwa mwili, lakini mbona mwepesi ukimsukuma tu hivi ni mwepesi. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo kwa kweli kwa wenzetu waliofanya research na mpaka sasa hivi soka, michezo tuseme tu, kuwa na thamani kubwa katika maendeleo ya jamii ni moja kati ya kitu ambacho kwa kweli kina mchango mkubwa sana wa uchumi wa mataifa yote, michezo. Kwa hiyo kwa kweli investment hii hapa ambayo tunaifanya kuinvest kwenye human resource, yani nyie kuwa na knowledge hiyo ya food nutrition, sports medicine, kwa kweli ni moja kati ya kitu ambacho kinaongeza thamani, sio kinaongeza, kinaonesha thamani halisi ya michezo. Kuna majukumu huko wakati ule unaomba omba sijui wapi kule CAF, unaweza kuomba hata kule UEFA wapi, lakini unakuta moja kati ya requirements uwe na certified nutritionist. Wakati huko sisi hivyo vitu hatuna kabisa, lakini kwa kweli katika kadiri siku inavyozidi kwenda na kwa knowledge ambayo kwa kweli ina provide na kwa jinsi ambavyo inathibitika hapa, tunaonekana kabisa kwamba sasa hivi tunaelekea huku, yani sports industry iko hivi, ina grow. Inawezekana isiwe hivi, kugrow hivi hakuko, hakuna mtu anayegrow hivi hivi, hapana. Growth rate inaweza ikawa iko hivi, yani inaonekana kabisa. Kwa hiyo kwa kweli niwapongeze kwa hilo. Tulikuwa tunajadili kwa mfano jana, tulikuwa tunajadili wale wa Senegal, hawa Senegal wameenda FIFA World Cup.
Ndio. Ndio. Sawa.
Bajeti yao ya hii tournament, hii tournament si siku 28 tu pale nani,
Ndio. Ndio.
regardless watakaa mpaka finali au hawatafika finali, lakini bajeti yao kwa fedha za Kitanzania ni bilioni 50 kwa fedha za Kitanzania.
Sasa kwa mtu ambaye asielewa anasema "Kweli mabilioni yote haya how?" Lakini impact yake ni kubwa sana, kwa sababu ina political, social, economic impact ni kubwa, ndio sababu wana invest.